Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi ndugu yako, rafiki yako Rose Mabula, ukipenda niite Rose wa Mikasa. Leo tuna mkasa wa ndugu yetu ambaye anaitwa Sultani. Sultani anasema katika maisha yake alikutana na mwanamke ambaye mwanamke alimpenda sana. Yaani alimpenda sana. Akawa hasikii wala haambiwi kuhusu yule mwanamke. Na wala alikuwa hataki kusikiza chochote kibaya kinachomhusu mpenzi wake. Basi na watu walimwacha aendelee na maisha yake. Hawakutaka pia kumwambia kitu chochote kwa sababu walikuwa anasema walikuwa wakijaribu kumwambia tu kumzungumzia yule mpenzi wake. Alikuwa wapi nafasi? Yaani alikuwa hataki kabisa kusikia habari mbaya. Basi watu waliwaacha, aliendelea na maisha yake. Walikuwa wapenzi na yule binti, ikafikia hatua wakaoana. Baada ya kuoana, maisha yao ya ndoa, baada ya kukaa kwa muda mfupi tu, ndipo yule mwanamke alianza vitabia vya ajabu ajabu. Akawa busy anaongea sana na simu. Anakwambia nilikuwa nikiwa kazini nikimpigia simu, simu yake muda mwingi iko busy inatumika. Mpaka namuuliza mke wangu, ulikuwa unaongea na nani? Au nilikuwa naongea tu na marafiki zangu, sijui ndugu, sijui si unajua mimi nina watu wengi. Basi mume wake kwa sababu anampenda akawa hataki kumfuatilia, akawa anamwacha. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, akaanza kuona yule mwanamke sasa anabadilika. Yule mwanamke safari za kwenda kwao zikawa ni kila siku. Anaaga anaenda kwao, na akienda kwao anaweza akakaa mwezi mzima, alafu nyumbani kwake akakaa wiki moja, akaomba tena safari ya kwenda kwao. Kwa kweli ile hali ikaanza kumtia wasiwasi. Kwa nini? Mbona kwao anakaa muda mrefu, akija kwangu anakaa muda mchache? Ndipo alipoanza kumchunguza sasa. Anakwambia kuna siku alichukua simu ya yule mwanamke akakuta message ambazo anawasiliana na wanaume tofauti tofauti. Anakwambia afadhali angekuwa mwanaume mmoja, lakini walikuwa ni wanaume tofauti tofauti kama namba 5. Ndipo akajua aha, kumbe yale waliokuwa wanasema watu kwamba huyu mwanamke ninayetaka kumuoa hajatulia ni kweli. Akimuuliza mke wake, mke wake anakataa. Saa nyingine anakasirika mpaka anampiga. Anasema nilikuwa nampiga sio kwa kupenda, nasikia uchungu, alafu bado mke wangu nampenda. Labda nikimpiga makofi mawili matatu anaweza akabadilika. Lakini kwa yule mwanamke ilikuwa ni vigumu kubadilika kwa sababu ilikuwa ndo tabia yake. Anasema kwa kweli nilivumilia mpaka nilichoka. Ikabidi sasa niwashirikishe ndugu kwamba mke wangu anachonifanyia ni 1 2 3. Kwa hiyo ndugu zake walimwambia kwamba sawa, huyo ni mkeo na unampenda sana. Na sisi unakumbuka mwanzo tulikwambia, lakini hukutaka kutusikiliza. Tukaona ni afadhali umuoe ili utakapoishi naye ndio utajua tabia za huyu mwanamke. Lakini tunashukuru kwamba umejua ukweli. Sasa hapo akili kichwani kwako. Sisi hatutakushauri chochote kwa sababu hatuwezi jua unasema hivyo, lakini mkeo bado unampenda. Akasema hapana, mimi nilipofikia huyu mwanamke nataka nimwache. Wakaambia hauwezi kumwacha, una uhakika moyo wako umelizia kumwacha huyu mwanamke? Akasema ndio. Uko vizuri? Ndio. Basi hayo ni maamuzi yako wewe, kama utamwacha au utamsamehe mke wako muendelee na maisha. Kweli walitoka kwenye kile kikao na yule mwanamke aliulizwa, hakusema kitu chochote zaidi ya kumuomba mume wake samahani. Walirudi nyumbani, walikaa kama wiki moja hivi, mwanamke akawa katulia. Baada hapo visa vikaanza na vituko kama kawaida. Anaaga anaenda kwao, akirudi anakaa siku mbili tatu, anaaga tena. Anasema siku moja alirudi usiku. Alimpigia mke wake simu, simu ikawa inatumika. Yaani inatumika muda wote. Kwa hiyo akarudi kimya kimya, akafika dirishani, akawa anasikiliza mazungumzo anayoongea mke wake. Akagundua kwamba anaongea na mwanaume. Yeye ilimuumiza sana kwa sababu anasema alisikiza mazungumzo yalikuwa mazito ya kimapenzi. Kwa kweli aliumia. Alipofika akafungua mlango akamnyang'anya yule mwanamke simu. Akawa anamsikiza yule mwanaume. Aliposikia yule mwanaume aliposikia kwamba hii sauti ni ya mwanaume mwenzie, alikata simu. Akasema nikampiga tena yule mwanamke. Lakini nampiga sio kwamba nataka, ni hasira. Akaona sasa hapa tena mimi siwezi tena. Huyu mwanamke afadhali nimpe talaka arudi kwao kwanza. Labda akienda kwao akakata mwezi mmoja atajifunza, akirudi atakuwa na heshima. Akasema nilimwandikia talaka moja tu ili aende kwao akapumzike. Labda nikimrejesha tena atakuwa akajifunza. Kweli alimpa talaka yule mwanamke, aliondoka. Alipoondoka akawa anasikia moyo wake unamuuma sana, bado anamhitaji mwanamke wake.
Akienda kazini kazi haifanyiki, muda wote ana mawazo, anamwaza, anamkumbuka. Akasema hapana, ngoja tu nimrudishe huyu mwanamke. Yule mwanamke alimpigia simu, akambembeleza, wakaongea, akamaliza, akaenda kwao, wakaongea, akamwambia naomba mke wangu arudi, bado namhitaji mke wangu. Yule mwanamke alirudi. Alivyorudi baada ya muda mfupi, yule mwanamke alimwambia ni mjamzito. Mwanaume alifurahi sana kusikia kwamba mke wake kipenzi ni mjamzito. Basi maisha yale yakaendelea, siku ule ujauzito unaendelea kukua. Yule mwanamke sasa akaonesha kumpenda sana yule mume wake. Yaani anampenda, hataki kuwa mbali naye. Hata akibanwa haja anataka amsindikize, akae anamsubiri. Yaani mwanamke yuko uani, mwanaume akae nje mlangoni amsubiri. Yule mwanaume kutokana alikuwa anampenda mkewe, pia alikuwa anaufurahia ule ujauzito, akawa anaona ni sawa tu. Basi siku zimezidi kwenda, ujauzito umekua, mwanamke akajifungua. Akajifungua mtoto wa kike. Mwanaume alifurahi kuona akapata mama. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, ndani ya wiki moja, watu tunajua ukijifungua unatakiwa ukae mpaka siku 40 utulie ndani. Lakini yule mwanamke anasema alikaa wiki moja tu, hakutulia. Baada ya hapo safari kiguu na njia, anaenda nyumbani. Mtu ndo kwanza umetoka kujifungua, umepona saa ngapi mpaka unaanza kuzuura? Au unaenda nyumbani, naenda kujisikilizia nyumbani. Yule mwanaume alisema sawa, nenda. Kweli alimchukua mkewe akamsindikiza mpaka nyumbani kwao. Kumbe yule mwanamke alichokifanya wakati yuko kule nyumbani, sio kwamba alikuwa analala pale nyumbani, alikuwa yupo kama bosheni tu. Alikuwa ikifika usiku anaondoka anaenda kwa mwanaume wake. Wakati huo yule mwanaume hakulijua hilo, yeye alikuwa akitoka kazini anapita kwa mke wake, anamsalimia mke na mtoto, anarudi nyumbani. Mwanamke yule ikifika usiku anaondoka zake, anarudi asubuhi. Anakaa huko hata mwezi bado umefika kama mwezi na nusu, akarudi tena kwa mwanaume wake. Alivyorudi kwa mwanaume wake alikaa siku 3. Akaambia mke wangu, mimi najua ndo umerudi. Oh, narudi nyumbani 40 yenyewe bado. Akaambia kwa nini tu hizo siku 40 zimebaki chache? Kwa nini usikae tu hapa nyumbani? Akasema mimi naenda nyumbani. Akamruhusu akaenda. Ndugu zake wakamwambia, wewe huyu mwanamke mbona anakupanda sana kichwani? Mtoto hata miezi miwili bado, hata miezi mitatu bado, hata kuchangamka bado. Mwanamke atulia, anazunguka mara huku mara huku, anazunguka na mtoto mchanga. Wewe unavyoona hiyo ni hali ya kawaida. Kwa nini usimfuatilie huyu mwanamke? Yule mwanaume akaona ni kweli, huenda kuna kitu kinaendelea. Kwa nini mke wangu akija nyumbani kwangu hakai na kutulia? Kutwa ni kwao kwao, na kwao anakaa muda mrefu kuliko nyumbani kwake. Kweli ngoja nianze kumfuatilia. Kwa hiyo yule mwanaume hakumwambia mke wake kama anaenda. Anasema siku hiyo aliondoka kwake ilikuwa usiku mida ya saa 4 mpaka kwa yule mwanamke, kimya kimya, kwa sababu dirisha la mwanamke wake analolilala analijua. Anasema nilifika nikasikilizia dirishani kama kuna kelele zozote za mtoto labda yeye kuongea, aliona kimya. Akarudi zake nyumbani kwake, hakutaka kuingia ndani. Anasema nilikuwa nafanya uchunguzi, je, kweli mke wangu yupo nyumbani? Wakati anafanya uchunguzi wake ndipo watu majirani walimuona, wakamwambia sisi tunajua unachokichunguza, lakini anasema watu watakunyima chakula, lakini maneno hawawezi kukunyima. Ndipo majamaa fulani walimuita pembeni, wakamueleza habari za mke wake, wakamwambia na kama unataka kuamini njoo kesho sisi usiku tukupeleke, maana huyu mwanamke wako anaondoka hapa mida ya saa 5 saa 4. Yule mwanaume akasema sawa. Kesho yake ilivyofika mida hiyo aliyoambiwa na wale majamaa, alifika kweli, wakamchukua mpaka wakampeleka kwa yule mwanamke ambapo huwa anaenda kulala. Kufika kule wakamwambia, kwanza chungulia dirishani, chumba ndio hiki hapa, ila chungulia kwanza dirishani au sikiliza hapa dirishani. Anasema alisikiza dirishani kweli, alisikia sauti ya mke wake akiwa anaongea na mwanaume. Kwa hiyo tunafanyaje? Ingia ndani. Aligonga, akaingia, akafika mpaka kwenye ule mlango ambao yule mwanamke anakaa. Akagonga mlango. Kugonga mlango, alifungua mwanamke ule mlango. Alipomwona mwanaume wake alikimbia akarudi tena ndani. Yule mwanaume ndani alimuuliza, vipi, mbona unakimbia? Hakutaka kumwambia. Kwa yule mwanaume baada ya kuona yule mwanamke wake kamuona na kamkimbia, ilibidi aingie na ule mlango moja kwa moja.
Akaanza kufanya vurugu. Anasema alikuta mtoto wake kalazwa pembeni kwenye kiti, yule mwanamke alikuwa anachomeka neti ili waingie walale. Anasema nilifika nikaanza kufanya vurugu, kiukweli huku natetemeka hasira. Bahati nzuri watu walikuja walimshika na kumpa tafadhali, usifanye hicho kitendo, sababu wewe ndio utaonekana na makosa hata kama umechukuliwa mke. Hapa uko sehemu ya watu. Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia umemfanyia jambo lolote lile baya ili kutaka wewe kukuumiza. Kwa hiyo cha msingi ushamuona mke wako kwamba hajatulia na watu wa Samaria wema wamekulengesha ili uone, kwa sababu watu wanakuonea huruma mambo anawafanya mke wako. Kwa hiyo hapo cha msingi tafadhali punguza hasira, punguza jazba. Rudi nyumbani kwako, kakae ujifikirie nini cha kufanya. Lakini kitendo unachotaka kukifanya hapa, na humu ndani kuna mtoto mchanga na upo sehemu za watu, lolote libaya linaweza likatokea na ukawajibika kutokana umemfuata, yuko kwenye eneo lake, yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo cha msingi ndugu yetu, rudi nyumbani, kaangalia ustaarabu mwingine. Yule mwanamke alimwacha pale, akarudi nyumbani. Anasema hakuweza kulala usiku kwa usiku, alienda kwa ndugu zake kuwapa taarifa, kwa sababu ndugu zake ndio walomwambia kwamba hebu mchunguze mke wako, kwa sababu haiwezekani mtu ana mtoto mchanga hatulii nyumbani kwake, anazunguka nyumbani nyumbani, na imekuwa kwamba akienda nyumbani kwao anakaa muda mwingi kuliko akija nyumbani kwako. Alipochunguza alipata jibu, akawafuata ndugu zake, akawaeleza kilichotokea. Ndugu zake wakamwambia, sisi tulikwambia tangu mwanzoni mapema kabisa, unaanza kumfuatilia huyu mwanamke kwamba huyu mwanamke unayemfuatilia hafai, kutokana na watu wanamjua, lakini wewe hukutaka kusikia wala kuambiwa. Tukaamua acha tu uingie ili ujionee mwenyewe, lakini tunashukuru ulichokipata umekipata, na sasa hapo sasa utajifunza. Cha msingi huo mwanamke muache bila kufikiria nini wala nini, na huenda saa nyingine huyo mtoto pia sio wa kwako, kwa sababu angekuwa mtoto wako lazima angetulia nyumbani kwako, asingeenda kwa mwanaume na mtoto mchanga. Ina maana huyo mtoto ni wa huyo mwanaume, kwa sababu wewe ukitaka kufikiria mtu kajifungua ndo kwanza na wiki moja anaaga safari anaenda nyumbani kwako, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo cha msingi ndugu yetu, huyo mwanamke mpe talaka. Sisi wenyewe pia hatumtaki, atajua mwenyewe na huyo mtoto wake. Yule mwanaume alifikiria akaona ni kweli, bora amwache yule mwanamke. Alimwandikia talaka na alimwachia kila kitu, na yeye akaamua kuhama pale, akaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Anasema sasa hivi yuko na amani na ameoa, amebarikiwa watoto wawili na maisha yanaendelea na wanapendana na mke wake. Kwa leo simulizi ya Sultani tumehitimisha hivyo. Tukutane tena muda na wakati mwingine, panapo majaliwa, Jumatatu. Asanteni.